Msanii wa muziki wa kizazi kipya Snura Mushi maarufu kwa jina la Snura ameomba radhi kwa serikali na Watanzania wote kutokana na kutoa video isiyo na maadili ya wimbo wake wa Chura. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, meneja msanii huyo Hemed Kabu amesema hawakuwa na lengo baya kuikera serikali na jamii, huku msanii Snura akisema amefuata taratibu zote za kujisajili kama alivyoelekezwa na serikali.
Binadamu wengi hukosea, na sisi ni moja kati ya watu ambao tumekosea. Sisi ni binadamu, tulichokifanya ni makosa, na ndio maana tuko hapa tunaomba msamaha kwa Watanzania na serikali kwa ujumla, kwa sababu tayari tumekwisha fanya makosa na ndio maana tunaomba msamaha.
Mwanzoni kabisa sikuwa na elimu kubwa ya kujua kwamba nilitakiwa kujisajili BASATA. Nilijua kwamba nikishajisajili COSOTA inakuwa basi natambulika kiserikali, na mimi mwanachama wa COSOTA tangia mwaka 2009. Lakini baadaye kama miezi miwili imepita, BASATA wametoa elimu ya mtu kujisajili. Hapo ndipo nilipochukua form, lakini nilikuwa bado sijakamilisha mpaka linakuja kutokea hili, nikaona niweze kukamilisha zaidi.
Imeifungia wimbo wa Chura kuchezwa kwenye TV na redio hapa nchini kutokana na kukosa maadili, hivyo kumtaka msanii huyo abadilishe video ya wimbo. Hapa ni moja ya nyimbo zake.